Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya tarehe ya leo, tarehe ya 5 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2019. E Yesu, ninasema asante kwa ajili ya mvua inayonyesha sasa. Ninajua kabisa ni wakati wa baraka zangu, ni wakati wa neema ya Mungu kwenye maisha yangu. Siku ya leo, siku ya leo sintaogopa mvua kwa jina la Yesu, maana nimekuja kukutana na Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Nataka nikuambie neno moja. Leo tunaloana wote. Amen. Tunaloana, tunaloana, tunaloana. Hakuna mwanajeshi anayeogopa vita. Hakuna shujaa anayeogopa mvua. Tunasonga mbele katika jina la Yesu. Kama ni mwoga utakimbia mvua, lakini kama sio mwoga utamwambia Bwana, nimekuja kwako nionane na wewe leo. Na kati ya kongamano ambalo litakuwa la kihistoria ni hii hapa. Amen. Hii mvua kama ni ya Mungu, kama ni ya Mungu, kama ni ya Mungu, ninamshukuru sana, maana neema Mungu amekukumbuka. Kama si ya Mungu haitaendelea. Amen. Kama ni ya Mungu itafanyaje? Kama si ya Mungu. Lakini pamoja na hayo tutapita katikati ya mateso na tutashinda katika jina la Yesu Kristo. Leo jiandae. Haiwezekani umefunga siku 21 Mungu akakuacha. Haiwezekani ukafunga tukaomba siku 12 na Mungu akakuacha. Haiwezekani mvua ikakunyeshea na Mungu akakuacha. Hata kuacha, atakumbuka familia yako, atakumbuka kizazi chako, atakumbuka ndoa yako, atakumbuka biashara yako. Hicho ndicho ninachokiamini. Hicho ndicho ninachokiamini. Kama unaamini hicho juu, inua mavuli yako juu, sema niko tayari. Ndio. Kwa hiyo usiogope kabisa, na ikiwezekana funga hiyo mavuli ikunyeshe kabisa hiyo mvua, toa kabisa. Mimi nitakaa kwenye hii mvua na wewe kaa kwenye hii mvua. Haijalishi suti, suti ni nini kama kuna shida ndani. Sikiliza, miungu ya ukoo wanajua wewe ni nani. Ndio maana wengine wako tu wanasema sasa nifanyeje? Naomba mtu yeyote asitembee, maana tunaingia kazini. Sema kazi. Sema kazi. Sema kazi. Sema kazi. Amen. Nataka nifundishe kwa ufupi, alafu tuingie kwenye maombi. Amen. Sikiliza kwa makini. Hata nikihubiri ukiwa umesimama hakuna shida. Tunazungumza kwa habari ya viapo vya wakuu wa makabila vinavyopitisha matatizo au matukio kupitia damu ya ukoo. Na leo tumekuja kujitabiria, kuiambia damu inayonena mabaya, tangu leo damu yangu itanena mema, tangu leo damu yangu itafanikiwa, tangu leo damu yangu itakuwa na kibali. Sasa kama tumekuja hapa, tulijifunza kuanzia siku ya kwanza tulipoanza maombi ya siku 21 na tulipoanza maombi ya siku 12, na leo tumekuja kuhitimisha hapa. Na leo nataka ujue Ibrahim alizaliwa kwenye familia inayoabudu miungu, na Mungu akaona moyo wa Ibrahim ni wa ibada. Kwenye Mwanzo 12 Mungu akasema na Ibrahim akamwambia, toka kwenye nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, alafu nitakupeleka Kwenye nchi nitakayokuonyesha. Manake Mungu alitaka apate damu itakayomwabudu, damu itakayokuwa na hofu ya Mungu, damu itakayokuwa inamtafakari Mungu kila wakati. Sasa ili Mungu atengeneze damu ya ibada, sema damu ya ibada, sema damu ya ibada. Alimchukua Ibrahimu, maana aliona Ibrahimu ana roho ya kutii, ana roho ya usikivu. Kwa hiyo inabidi Mungu aseme na Ibrahimu. Alipomtoa kwenye Mwanzo 12, Mwanzo 17, mchakato wa Mungu kuingia agano na Ibrahim ulianza. Jambo la kwanza, agano la kwanza kati ya Mungu na Ibrahim ilikuwa ni Ibrahim kufanywa kuwa baba wa mataifa mengi. Sema baba wa mataifa mengi. Na mara nyingi mtoto ni damu ya nani? Mtoto ni damu ya nani? Mtoto ni damu ya nani? Kwa hiyo Ibrahim, mchakato wa kwanza, Mungu anaingia agano na Ibrahim. Na agano la Mungu na Ibrahim ni Mungu kumfanya Ibrahimu kuwa baba wa mataifa. Kwa nini awe baba wa mataifa? Kwa sababu Mungu anataka watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Sema watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu alimtafuta Ibrahimu akamfanya kuwa baba wa mataifa mengi. Alipomtengeneza kuwa baba wa mataifa mengi, akaanza kuingia agano. Agano la pili, alibadilisha jina, kwa sababu unapoingizwa kwenye agano lazima upewe jina jingine, lazima upewe jina jipya. Ni kama ulikuwa kazini, ulipokuwa kazini walikuita mfanyakazi, lakini ulipopandishwa cheo walikuita nani? Kiongozi. Amen. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo Mungu alipomtoa Ibrahimu akamfanya kuwa baba wa mataifa mengi, akabadilisha jina lake, akabadilisha jina lake. Na mimi leo nakutangazia, Mungu aingie kiapo na wewe na akubadilishie maisha, na akupe maisha mapya, na akupe biashara mpya, na akupe ndoa mpya, na akupe akili mpya, akupe damu mpya. Kwa hiyo Ibrahim ili atengwe na damu ya ukoo, alifanywa kuwa baba wa mataifa. Alifanywa kuwa baba wa mataifa ili watoto watakaotoka kwenye kiuno chake wawe na hofu ya Mungu na waweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ndio maana Ibrahimu alichelewa kupata mtoto. Baadaye Mungu aligeuza akamfanya kuwa baba wa mataifa. Biblia inasema akaambiwa, kwako wafalme watatoka. Sara akaambiwa utazaa wafalme wa kabila za watu. Na wewe Bwana leo kwako wafalme watatoka, na kwenye uzao wako wafalme wa kabila za watu watatoka, kwa sababu wamebeba damu yenye mamlaka, damu yenye uwezo, damu yenye kumiliki na kutawala, damu yenye biashara kubwa kubwa, sio ndogo. Amen. Sasa kaa, mvua si imeisha. Kaa sasa. Sasa Ibrahim alipobadilishwa jina, Mungu akatengeneza damu yake, akamwekea damu yake. Na ninaweza kusema ya kwamba ibada ni imani. Sema ibada ni imani. Ibada ni imani. Sema ibada ni imani. Kwa hiyo Ibrahim akawekewa ibada na Mungu aliye hai, ili Ibrahimu awaelekeze watoto wake, kizazi chake, hata akiwa hayupo waende katika mapenzi ya Mungu. Amen. Amen. Sasa Ibrahimu akamwambia, Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakupa hii taifa, nitakupa nchi ya Kanaani yote, nitakupa wewe na uzao wako.
Kwa nini apewe? Mungu anapotaka kuweka roho ya ibada ndani ya ukoo, ndani ya familia, ndani ya taifa, ndani ya jamii, anaandaa mtu ambaye ana damu iliyo na hofu ya Mungu, ana damu ambayo itakuwa inamtii Mungu kila wakati.